Sehemu ya kumwangalia mwanaume katika Uislamu. Je, mwanaume ana hali ngapi katika sheria ya Kiislamu katika mirathi au anarithi vipi yani? Leo tunataka tuangalie kwanza. Hapa kuna mtu kafa kamwacha mume wake zauju ambaye ni huyu. Kwa hiyo zauju hapa moja kwa moja atachukua nusu ya mali kwa kuwa hakuna watoto, atachukua nusu ya mali, na mama hapa atachukua thuluth al-baqi, thuluth al-baqi, na abu hapa atachukua kinachobaki. Kwa hiyo hiyo ndio sehemu ya kwanza ya mwanaume katika sheria ya Kiislamu kwamba atachukua nusu ya mali endapo watoto watakuwa hakuna. Tunakuja katika kutafuta masala. Masala tunachukua hii ambayo ni asili masala mbili. Mbili na gangama ngapi? Mara moja, mara hii moja. Iliyobaki ni moja. Na hii moja na watu watatu. Moja, mbili, tatu. Kwa sababu mwanaume lidhakari mithlu hadhil unthayain, mwanaume anachukua mara mbili ya mwanamke. Kwa hiyo tutachukua tatu. Tatu moja kwa moja ambayo tutakuja nayo huku. Hii tatu tutaipiga mara hiyo ambayo inapatikana sita. Baada ya hapo tunafanya nachukua tatu mara moja ambayo itakuwa tatu. Tatu mara moja tatu. Kwa hiyo mama atachukua moja, baba atachukua mbili. Kwa hiyo ni hali ya kwanza ya zauju, ya mwanaume anachukua nusu ya mali. Hali ya pili, sehemu ya pili, mwanaume anachukua zauju, ameacha mwanamke kachukua, mwanamke kafa kamwacha mume na binti na abu. Kesi yetu mwanaume, huku mwanaume kachukua nusu ya mali. Hapa mwanaume kwa hesabu hii tayari, kwa kuwa kuna binti, kuna mtoto wa marehemu, mwanamke kafa kamwacha mume wake, na sisi kesi yetu tunaangalia mwanaume katika sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo hapa mwanaume atachukua robo, moja ya nne, na binti atachukua nusu ya mali, na abu atachukua kinachobaki. Kwanza atachukua nusu sudus, kisha atachukua kinachobaki. Moja kwa moja kutafuta asili masala, kama tulivyosema kwamba tutatafuta sita, tutachukua nne na mbili, chukua hapa tatu, hapa mbili, hapa moja, nakuja na mbili, tatu, moja, moja, nakuja na tatu, moja, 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 mbili, tatu mara mbili sita, sita mara mbili 12, ndio asili masala. Tunaweka 12. 12 tuangalie nne inaingia mara ngapi? Inaingia mara tatu. Mara hii tatu, nachukua tatu baba. Na hii inaingia mara ngapi? Mara sita. Mara hii moja, sita. Baba anachukua binti. Baba kwanza anachukua hii inaingia mara ngapi? Inaingia mara mbili. Mara hii mbili. Kilichobaki maana tukiangalia 6, 7, 8, 9, 10, 11, na mahali ilikuwa 12. Kwa hiyo tunamjumlishia baba atakuwa na sawa na tatu. Kwa hiyo ndio hali ya mwanaume. Hapa amechukua robo, hapa akachukua nusu. Hana hali nyingine mwanaume katika sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo yeye ana sheria mbili tu, anachukua nusu ya mali endapo atakuwa watoto wa marehemu hakuna, mwanamke kafa akaacha mume wake hana watoto, mwanaume atachukua nusu. Hapa mwanamke kafa kamwacha mume wake na mtoto, basi mwanaume atachukua robo. Kwa hiyo mali itagawa mafungu manne, robo atachukua mwanaume. Hii ndio hali ya mwanaume katika sheria ya Kiislamu. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi.